Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Hali ya hewa jiji la Dar es Salaam ni kama haieleweki, mara mvua kidogo, mara jua kidogo. Unaweza kafika Mbezi ukakuta kuna mvua, lakini ukafika Ubungo mambo yakawa tofauti, ukalikuta jua limewaka hatari. Kwa hiyo ni hali yako wewe kuchagua kama utabaki kwenye mvua au utaelekea kwenye jua. Ibrahim Kemia hapa ndo jina langu. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, kule natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usiache kutufuata katika kurasa zetu za YouTube, kule napo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza na kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Maeneo yangu ni haya vijiweni, na kipindi kinaitwa Kijiwe Zengwe. Unaweza kupata huko ambapo nimekuelezea. Na leo niko maeneo ya Kimara Baruti na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Mada ambayo tuko nayo mezani ni kuhusiana na msimamo unaendaje. Tunaona Yanga Afrika akienda kuchukua ubingwa bila kufungwa au Simba akienda kufanya maajabu ya kama anavyofanya katika misimu mitatu iliyopita. Lakini vile vile tunaenda kuizungumzia kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally kuhusiana na ligi dhaifu. Mshindi wa mtu anaokamata nafasi ya tatu na kuendelea, wao hawana hata alama 30 na kuendelea. Je, kweli ligi dhaifu kama anavyosema Ahmed Ally? Niko na wadau wangu hapa wa Simba pamoja na wa Yanga, lakini jumla hao tunawaita wadau wa soka, nao wataenda kunipa tathmini yao. Je, Yanga ataenda kuchukua ubingwa bila kufungwa? Lakini vile vile kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally, ligi dhaifu. Je, ligi ni dhaifu?
Ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba ligi ya NBC 2021-22 naweza nikasema sio ligi dhaifu, ila
Kwa nini sio ligi dhaifu wakati msemaji amesema ligi dhaifu?
Ya sio ligi dhaifu kwa sababu ukiangalia ni kwamba mpaka sasa zimechezwa mechi 22 na mpaka sasa mshindi wa kwanza hajapoteza mechi, ambao ndo vinara wa ligi hiyo ambao ni Young Africans. Lakini ukiangalia Simba ambao pia kashacheza mechi 21, mechi aliyopoteza sio mechi nyingi, lakini pia ameruhusu sare. Lakini ukiangalia uwiano wa ligi ya Vodacom ya mwaka jana na NBC ya mwaka huu, uwiano hauko tofauti, hamna tofauti kubwa sana, ila tu mi naweza nikasema kwamba Yanga amejiandaa, amejidhatiti, amekuwa bora zaidi kuliko wenzie, na ndiyo maana tunaweza tukaona kwamba hata wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu ya Yanga, ukiangalia hata nguvu iliyotumia kuwachukua katika vilabu vingine, hasa wale wa kimataifa, ukiangalia kama kina Juma Shabani, wale ni wachezaji wa kiwango kikubwa.
Anasemaje msemaji? Anasema kwamba sawa, bingwa anaweza akachukua ubingwa, lakini atachukua ubingwa kwa kuzifunga timu dhaifu. Yaani yeye mada yake kubwa ni kwamba mshindi wa mtu anakamata nafasi ya kwanza na mtu anakamata nafasi ya pili, wao wanaonekana kuwa bora, sawa, lakini wanachukua ubingwa au mtu anachukua ubingwa kwa kuzifunga timu dhaifu ambao mpaka mzunguko wa 22 hazijafika hata alama 31.
Ujue mimi naweza nikafananisha ligi ya mwaka huu ni kama ligi ya Bundesliga ya Ujerumani. Ni kwamba kila mwaka Bayern Munich anachukua kombe kwa tofauti ya pointi nyingi tu. Ni kwamba sio kwamba zile timu zingine ni dhaifu. Kwa sababu ukiangalia zile timu zingine, timu ya pili ya tatu zikicheza na timu za Uingereza au pamoja na timu za Ufaransa, unakuta zinazitoa kabisa mbali kabisa. Tofauti ni kwamba yule wa kwanza anakuwa amejiwekea ubora, amejiwekea malengo ambayo ni makubwa kuliko wenzake. Kwa hiyo hizi timu zinapaswa zijifunze kwamba wachezaji unaowatumia wanapaswa kuwa wachezaji bora. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano wachezaji wa Simba wamekaa kwenye kile kikosi kwa miaka minne. Miaka minne wachezaji ni wale wale. Rotation imekuwa ni ndogo kwa sababu wachezaji wenyewe wengi umri ni mkubwa. Kwa hiyo sio kwamba ligi ni dhaifu, ila wao hawajajipanga vile ambavyo wanapaswa makuu wajipange. Wamejipanga kimazoea.
Haya basi, hawa kwa ambao wamejipanga ambao ni Yanga Afrika, si ndio?
Ndio.
Unaona akienda kuchukua ubingwa bila kufungwa, kwa maana msemaji amesema ligi dhaifu. Kwa maana inatoa mechi dhaifu. Umesema Yanga amejipanga, ataenda kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Asilimia za Yanga kuchukua ubingwa bila kufungwa ni ndogo, kwa sababu katika mechi 7 zilizobakia timu zote sasa hivi kila timu inataka ivunje rekodi ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba unaona kabisa hata Ruvu Shooting ambayo tumecheza nao juzi au ambayo Yanga amecheza naye juzi, ni kwamba ni timu ambayo iko nafasi ya 4 kutoka mwisho. Lakini mpira iliyocheza imecheza mpira wa kiwango cha juu sana. Ile ni harakati za kila mtu anataka kuvunja ule mwiko.
Sasa mimi siwezi kusema itachukua bila kufungwa, ila uwezekano wa kuchukua bila kufungwa ni mdogo kwa sababu mechi 7 ni nyingi sana. Ukiangalia pia kikosi, wachezaji wanachoka. Ukiangalia pia wachezaji wenyewe pia wanaanza kupata ile morali ya kutaka kuchukua bila kufungwa. Sasa na hapo ndio wanapoenda kupoteza mechi. Lakini kuchukua kombe inaweza, hiyo ni 100% mimi naipa inaenda kuchukua kombe.
Inaenda kuchukua kombe, lakini kwa kufungwa inawezekana.
Ndio. Kwa kufungwa mimi naipa 50% na 50. 50 bila kufungwa, 50 kwa kufungwa. Yaani naipa 50-50 kuchukua bila kufungwa.
Kwa habari ya swala la Yanga kuweza kumaliza ligi bila kufungwa, mimi naweza nikasema Yanga ana uwezo mkubwa sana wa kumaliza ligi bila kufungwa, kwa sababu jambo la kwanza ambalo inatakiwa tulijue, Yanga amejipanga sana kwenye swala la hii ligi.
Yaani amepania au?
Sio kupania. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa mipango. Yanga toka mwaka jana baada ya kukosa ubingwa miaka 4 mfululizo, ameingia kwa hasira na kuwa na mipango mingi sana juu ya namna ambavyo anataka kuchukua ubingwa. Na kitu ambacho inatakiwa tukijue, Yanga hajapangia tu kuchukua ubingwa msimu mmoja. Yanga ana mpango wa kuchukua ubingwa msimu 4 mfululizo.
Yaani hapo unaongea kama mashabiki wa Yanga sasa.
Hapana.
Au unaongea kama mdau?
Mimi naongea kama mdau wa soka, sio shabiki wa Yanga.
Sio shabiki wa Yanga. Kijiwe kina wadau sana hiki.
Mimi naongea kama mdau wa soka.
Yaani hiki kijiwe kina wadau wengi sana wa soka.
No,
Twende mwisho tutajua kama wewe mdau au shabiki.
sawa, ila sasa ukae ukijua au tukae tukijua kwamba Yanga imejipanga sana kwenye swala la kuchukua ubingwa. Yanga amecheza mechi nyingi sana bila kufungwa na tutarajie iwe hivyo kwa sababu amecheza mechi 22 bila kufungwa, watu wamekomaa, wametoa suluhu.
Amecheza mechi 22 bila kufungwa.
Lakini swala la kufungwa kwa Yanga limekuja kuwa ngumu kutokana na namna ambavyo Yanga wamejipanga kuhusiana na swala la kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kwa nini Yanga amekuwa unbeaten mpaka dakika hii? Swala la kuwa unbeaten, Yanga achezi mpira kwa kumfikiria sana mtu. Yanga anacheza mpira kwa kujua nini anachokihitaji kwa msimu huu. Ndio maana unajikuta kwamba mtu anakuja kwa nguvu nyingi kwa ajili ya kutaka kuifunga Yanga, mwisho wa siku anajikuta anafungwa yeye. Ikishindikana sana katoa suluhu huyo mtu. Kwa hiyo hiyo inatosha kuipa Yanga nafasi ya kuendelea kuwa unbeaten kwenye ligi ya NBC.
Atakuwa unbeaten kwenye ligi ya NBC, lakini kwenye ligi dhaifu kama anavyosema msemaji. Je, ligi ni dhaifu kweli?
Unajua ndugu mtangazaji, saa nyingine natakiwa mtu ukishafika mahali ukashindwa jambo, inabidi ukubali matokeo. Kwa sababu wanasemaga kwenye Kiswahili kile kizuri kwamba asiyekubali sio mshindani mzuri.
Asiyekubali kushindwa.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani mzuri. Sasa Ahmed Ally kama ameweza kusimama na kauli ya kusema kwamba hii ligi ni dhaifu, yeye mwenyewe anaweza akawa ni dhaifu kwenye issue ya mpira, kwa sababu ligi inawezaje kuwa dhaifu wakati kuna watu wanafungwa, kuna watu wanafunga, na marefari wenyewe wamekuwa wanapata tabu kutokana na ligi ambavyo imekuwa na changamoto. Na tumeshaambiwa ligi yetu ya Tanzania inaenda kuwa ligi ya 3 barani Afrika. Wewe Ahmed Ally unapata wapi nguvu ya kusema kwamba hii ligi yetu ni dhaifu? Kwa hiyo kinachomfanya Ahmed Ally aweze kuongea kitu kama hicho hapo ni kutokana na matokeo ya timu yao jinsi yalivyo mpaka dakika hii tunavyozungumza.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba matokeo anayopata kwenye timu yake ndio anasababisha yeye aseme ligi dhaifu.
Ndio hivyo tu, ana jambo lingine jipya.
Au unataka kusema kwamba Simba ni dhaifu?
Unaweza nikatumia kauli ya kwako kwamba Simba
Ah, sio kauli ya kwangu. Yaani nimekuuliza wewe, je, unaweza kusema?
mimi mpaka dakika hii ninaweza nikasema kwamba Simba ni dhaifu. Kwa hiyo sasa Ahmed Ally anatafuta pa kutokea kwa kupitia timu yake.
Lakini unaona Yanga anaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Mimi naona kabisa 100% kwamba Yanga inaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Nimsikie ndugu yangu hapo pembeni naye. Ligi ni dhaifu kama anavyosema Ahmed Ally kwamba wewe nafasi timu yako Azam mpaka sasa hivi na pointi 29 tu.
Njoo hapa useme.
Je, Ahmed Ally anaposema ligi ni dhaifu anajumuisha pamoja na timu yako ujue. Je, unaona ligi ni dhaifu pamoja na timu yako?
Asante sana. Mimi naitwa William Setero Lukumai. Napenda kuchangia kama ifuatavyo mswada wa Ahmed Ally kusema ligi ni dhaifu. Kwanza nitangulie tu kusema kwamba Ahmed Ally kama ameongea hivyo, maana bado sijamchambua kwenye mtandao wake, arudi kwenye media na kuiomba Azam msamaha kwa kile kitendo alichotamka kwamba ligi ni dhaifu, wakati Azam imetumia hela yake nyingi Kuiboresha ligi na tukaona uboreshaji ule, kwa sababu tunakumbuka mwaka jana bingwa anapata milioni 80 na pengine hiyo milioni 80 uipate baada ya season nyingine kuianza. Sasa hivi tunaambiwa Azam imeweka zaidi ya milioni 500 kwa bingwa yule atakayechukua ligi. Then unapewa kwa season ili uweze kujiandaa namna ya kucheza ligi. Sasa hivi ligi ilivyoboreshwa, kila timu tumeona inacheza inavyotakiwa. Mfano, Ahmed Ally anavyosema ligi ni dhaifu, kama ligi dhaifu angepigwa goli dakika ya 18 na Mbeya City alafu hajarudisha mpaka dakika ya 96. Hiyo ni timu dhaifu. Angepigwa goli dakika ya 75 na Kagera Sugar mpaka dakika ya 94 hajarudisha. Angewekewa draw kutoka 1 mpaka dakika ya 98 na Mtibwa Sugar hajaweza kurudisha. Mimi naona Ahmed Ally mpaka pale amepotoka, ila ni binadamu na pengine na yeye anatafuta mahali pa kutokea au pa kujifichia mbele ya mashabiki zake, sababu kama kweli ligi dhaifu asingepata matokeo yote hayo. Kwa hiyo Ahmed Ally kutamka ligi ni dhaifu, namuona kama amepotoka kidogo.
Kwa jinsi ambavyo unaitazama timu yako ya Azam, imeachwa alama nyingi sana mtu ambaye anaongoza ligi kwa sasa hivi ambaye ni Yanga Afrika. Unaona Yanga Afrika kaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa, kwa sababu wewe naye umecheza naye mechi mbili. Umecheza naye moja kwa Mkapa, umecheza naye moja Azam Complex, zote amekupiga.
Na amenipiga zote. Nimempa pointi 6.
Unaona akienda kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Of course sioni Yanga ikienda kuchukua ubingwa bila kufungwa kwa sababu itachangiwa na vitu viwili. Timu zimejipanga angalau hata kama top 4 haingii na ubingwa hachukui, aingie kwenye rekodi ya kuifunga Yanga. Sasa hivi
Kwa Yanga sasa hivi yani ukiachana na kombe tu na nafasi, kombe jingine ni kuifunga Yanga.
kombe lingine ni kuifunga Yanga. Kwa hiyo kila timu sasa hivi iliyoko nyuma ya Yanga inajipanga ni namna gani nitaikutana na Yanga alafu nimpige, kwa sababu rekodi itajiandika pale. Tukumbuke Kagera imejiingiza kwenye listi ya kuitoboa tundu pale Mheshimiwa Magufuli marehemu, Mungu amlaze pema peponi, alipotangazia uwanja wa Taifa, Kagera Sugar imeweza kutoboa tundu na ikawa maarufu kutokana na kutoboa tundu. Kwa hiyo sasa tunaiona kila timu itakayokutana na Yanga, mbali na kutaka top 4, mbali na kutaka ubingwa, kuna ubingwa wa kombe la tatu lile, kwamba kuifunga Yanga umevunja rekodi. Jambo lingine, naiona Yanga ikienda kuchukua ubingwa baada ya kufungua angalau mechi moja au mbili, kwa sababu itakuja kuchangiwa na mechi na upangaji wa mechi kama ile ya juzi ya Ruvu Shooting. Ile upangaji, japokuwa mimi ni mshabiki wa Azam, sikuipenda ile kikosi jinsi ilivyopangwa, sikuipenda kabisa
Hukuipenda. Cha Yanga. Cha Yanga. Wewe ni Azam. Ila kikosi cha Yanga hukupenda kilivyopangwa. Wadau wa soka hao. Wabaruti. Hapa ni wadau wa soka. Mkaanza kama Azam lakini anatamani tu Yanga ipangwe vizuri aione.
Ile kikosi ipangwe vizuri, kwa sababu kwani tunavyoishabikia Bayern, Man City, Liverpool, si ni mashabiki wengine kama kawaida. Lakini unapoiona timu imeboronga, kama mdau wa soka, mshabiki wa soka hawezi akaichambua ile kitu, lakini mdau wa soka anaweza akaona makosa na akaichambua.
Mimi nataka nimsikize shabiki wa Yanga, je, anakubaliana na haya yanayosemwa na shabiki wa Azam? Bwana yule shabiki wa Azam. Lakini jinsi ambavyo anavyoongea anaonekana kabisa anakutakia kheri wewe shabiki wa Yanga. Na anasema kwamba mechi ya nanilii, mechi ya dhidi ya Ruvu Shooting kikosi kupangwa sawa sawa. Kabla tujaenda kwenye kauli ya msemaji Ahmed Ally, kabla hatujaenda kwenye unbeaten, je, kikosi dhidi ya Ruvu Shooting unahisi kilipangwa vibaya na kazi akaambulia sare kwenye mchezo ule?
Kikosi mimi nikiona kilikuwa sawa tu.
Kilikuwa sawa kwako wewe yani, ambaye ni shabiki wa Yanga halisia kabisa.
Kwangu mimi kilikuwa sawa. Shabiki wa Yanga.
Yaani wewe siku hizi mdau wa soka, wewe nakuita shabiki wa Yanga.
Kikosi kilikuwa sawa. Ila sema na wenyewe ndugu zetu wale kwa wamejipanga na wenyewe.
Ruvu Shooting ya.
Sababu wako mazingira magumu sana kwenye kushuka daraja. Kweli siku ile anasema kwamba Ruvu Shooting alikuwa bora kuliko Yanga. Alikuwa bora kuliko Yanga, na ndio maana Sisi kupata sare kwake sasa sisi tumefungwa sisi. Na kutokana na ubora wa Yanga mpaka sasa hivi hijapoteza mchezo wote ule. Kwa hiyo kile timu nakutana nayo sasa hivi ndio maana utasema kwamba kuna kombe la tatu lipo kuifunga Yanga.
Ambao ni kuifunga Yanga.
Unaona? Kikosi cha mpaka kiko sawa. Kingine natoka huko. Nakuja huko kwa Ahmed Ally huyu. Huyu jamaa hiyo kazi sio kama sio kazi yake ya usemaji hiyo. Arudi huko kwa alikokuwa. Ahmed Ally anakosea kusema ligi yetu dhaifu. Ligi yetu sio dhaifu. Labda timu ya Simba ndio dhaifu. Azamu amefanya ligi yetu iwe bora. Sasa hivi wa timu zinapata hela kulipa wachezaji mishahara. Ndio maana ligi imekuwa ngumu. Kama ingekuwa ligi yetu dhaifu, au kina Mugalu hata goli moja ligi kuu hana. Kama Mugalu ana goli moja ligi kuu nakupa 1000, nakupa 10,000 hapo.
Si ana kweli, si ana kweli.
Kama ana goli hana.
Yaani hana kweli. Sasa 10,000 utanipata wakati hana kweli.
Haya basi. Awe John Bocco huyo. Ligi dhaifu.
Vipi yani?
Huyo
Aweke mimi siwezi kubisha kweli hana au uongo?
Huyo John Bocco huyo. Ligi si dhaifu. Hata goli moja ligi kuu hana. Si ligi dhaifu?
Wanakanibisha hao?
Mimi nakwambia hivyo sasa kubishe. Hata goli moja ligi kuu hana. Huyo Kagere huyo sasa hivi. Ligi dhaifu. Msimu wa tulikuwa kinara mfungaji bora. Asi ana goli 7 sasa hivi. Goli 7 ndio alionazo kina Faisal ya viungo wetu ulionao hapa. Ligi yetu sio dhaifu. Mimi naomba Ahmed Ally hiyo kauli yake hiyo aombe tu samahani. Anakosea kusema ligi yetu dhaifu. Simba
Anasema hivyo dhaifu kwa sababu gani? Unajua hata mara kwanza ndugu yangu nilimwambia hapa, anasema dhaifu kwa sababu gani? Kwa sababu huu sasa hivi ni mzunguko wa 22.
22 sasa hivi.
Sawa? Lakini mtu anakamata nafasi ya tatu. Yaani waliojihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu ni watu wawili, ambao ni Simba mmoja na Yanga. Lakini anashika nafasi ya tatu ana pointi 30. Kacheza michezo 22, pointi 30. Anashika nafasi ya nne ambaye ni Azam. Amecheza michezo 22, ana pointi 29. Sawa? Yeye ndo anasema kwamba hii ligi ni dhaifu kwa sababu bingwa ataenda kuchukua ubingwa huu, amezifunga timu dhaifu. Unaelewa vizuri hapo?
Okay.
Kwa hiyo ubingwa wako wewe sasa hivi ambao kama unajiamini unaenda kuchukua sasa hivi, umezifunga timu dhaifu. Unakubaliana naye?
Basi mimi niseme hivi, kama ligi yetu ni dhaifu, mimi nimeshinda kumfunga Simba. Nimetoa sare yani mara mbili, si ndio hivyo? Kwenye ligi yetu dhaifu hii. Basi naweza kusema kwamba Simba ni bora sasa.
Kwa sababu amekuzuia wewe ambaye unataka kufunga dhaifu.
Amenizuia mimi. Mimi si dhaifu, dhaifu, basi Simba ni bora, sio dhaifu.
Kwako unajionaje? Unaenda kumaliza ubingwa, unaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa?
Mimi kwangu nauona kabisa nachukua ubingwa bila kufungwa. Na ligi ya Tanzania hapa yani labda hata kama waungane tu timu nzima tu, waungane timu nzima, watafuta timu moja tu kucheza na Yanga na bado hawezi kuifunga Yanga.
Wewe utaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa?
Asilimia 100 nauona hivyo.
Unaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Bila kufungwa mimi.
Bwana Yanga huyo ametoka kuzungumza hivyo. Nikusikiza ndugu yangu Mzalendo. Sasa huyu bwana anaitwa Mzalendo. Mzalendo wa kijiwe cha Baruti. Yeye bwana hana upande. Nachompendea mimi, hana upande wote, lakini mwisho wa siku ataitwa mdau tu wa soka. Wewe ni mdau wa soka. Kauli ya msemaji wa Simba bwana Ahmed Ally ya kusema kwamba ligi ya msimu huu ni dhaifu na bingwa atatokana kwa kuzifunga timu dhaifu. Ukiwa kama mzalendo unaungana maneno yake kwamba ligi ya msimu huu ni dhaifu?
Sawa sawa. Ya, kwa majina naitwa Mzalendo Mzalendo au Dalali Mzalendo almaarufu hapa Kimara Baruti. Mimi ni mdau wa michezo, mdau wa soka. Mimi sina upande wowote, nasimamia haki. Kwa kauli ya Ahmed Ally, kwa upande wangu mimi naona yuko sawa. Yupo sawa, lakini ningependa yeye mwenyewe akili kwanza, yeye kwanza ni dhaifu, kwa sababu tukiangalia takwimu, mimi najaribu kuchambua kwa takwimu, tuangalie takwimu.
Wewe si mzalendo?
Ya, kwa sababu takwimu ukiangalia kati ya wa kwanza na wa pili wametofautiana kwa pointi kama 13 hivi. Sasa 13 mtu amemzidi 13, alafu vile vile ukiangalia mechi wametofautiana kwa moja, maana huyu amecheza 21, huyu 22. Kwa hiyo ina maana automatic kwamba huyu kamzidi sana. Kwa hiyo automatic hata yeye kwamba Ni dhaifu. Na vile vile mimi nimejaribu kuiangalia hii ligi upande kuanzia Simba mpaka chini, kwa sababu nikiangalia kinara wa hii soka, ingawa tunaweza tukasema tukiwa group wote, maanake watu wanasema samaki mmoja kioza wote, lakini mimi naweza nikasema tunamchomoa.
Wote.
Mimi Yanga namchomoa kidogo kwa sasa hivi, mimi namchomoa kwa sababu hapo
Samaki mmoja unamchomoa. Mzalendo lakini hana timu jamani huyo.
Ila kaichomoa Yanga.
Amechomoa Yanga.
kaonyesha uwezo, lazima tuseme. Sasa kwa hao waliobaki, ukiangalia takwimu inaonyesha kuanzia hao waliobaki kuanzia watatu mpaka huyu wa mwisho wote wanacheza kwenye 20 mpaka 30.
30 tu mwisho 30.
Automatic uwezo unalingana. Na kama Yanga amefikia zile point ndio anayeongoza, hajafungwa, anatoa tu draw. Kwa sisi unaona kabisa kwamba ameshinda kwa hao wote hao, sijui timu ngapi, unaona kwamba bado atakuwa ni dhaifu. Hakuna mtu ambaye unaona kabisa kama angekuwa kuna mashindano tungeona na yule ameshafungwa hata na timu moja mbili.
Kwa hiyo kauli ya msemaji Ahmed Ally kwamba ligi dhaifu amejumuisha kumbe na timu ya kwake vile vile.
Na kwake lazima angesema, mimi namwambia labda arudie. Angesema kwamba kuanzia timu yangu mpaka tulizobaki nyuma zote ni dhaifu kwenye ligi hii.
Kuanzia ya pili.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Hiyo kama angetumia kauli hiyo kwamba nafasi ya pili mpaka nafasi ya 16 sisi ni dhaifu.
Angetumia kauli hiyo. Hawa ni dhaifu.
Na ni dhaifu kwa Yanga.
Yuko sawa hapa.
Na ni dhaifu kwa
Kwa Yanga.
Yanga hapana.
Mzalendo kakataa bwana, so Yanga hapana.
Yanga hapana. Yanga hapana, kwa sababu mimi naangalia wangekuwa wanafanana fanana, at least wanatofautiana kwa moja mbili, ningesema sawa. Lakini hawa watu sio moja mbili, kamzidi nyingi, kaachwa mbali.
Wameachwa mbali sana.
Sasa huwezi ukamwambia mwenzio udhaifu na kati anakuzidi kwa pointi nyingi. Lazima tukubali. Unajua kwenye vidole hivi lazima kuna kimoja kiko kikubwa zaidi, au sivyo hivyo? Kwa hiyo haiwezekani, kwa mfano kama pale tumemwona kabisa Yanga kaishachomoza. At least wangekuwa wamekaribiana, ningesema bwana hizi kwa mujibu wa hapa au hii takwimu inaonyesha hapa na haya magoli au na hizi pointi, hao wote wanafanana. Umenielewa? Basi hapo itakuwa. Lakini kama inatokea mtu hajafungwa na wale wote, inamuonyesha kwamba yule anakuwa the best, au sio bwana? Kusema kweli kwa zile timu zilizobaki mimi nasemea kwamba usajili aidha waangalie upande labda ligi ijayo. Kwa sababu kwa sasa hivi naona kwa kweli hakuna wa kushindana na Yanga. Ingawa mimi sio mimi ni mzalendo.
Wewe ni mzalendo. Je, unaungana na kauli ya msemaji wa Simba kwamba ligi ni dhaifu?
Kwa sababu Ahmed Ally, ingekuwa Simba iko juu, maana yake kwamba wanaongoza ligi, ligi isingekuwa dhaifu. Ila kwa sababu wao nao wanadorora kama walivyo wengine hao, ndio maana ligi inakuwa dhaifu. Kwanza sio mchambuzi, yaani msemaji wa Simba sio mchambuzi wa soka. Aangalie kwa nini zile klabu nyingine zinazorota huko chini, haziendani na wale tunasema kwamba top 3 wa juu, kwa sababu ukija kuangalia huku chini kuna pointi 30, 28 ziko nyingi, ila wao wana pointi 42, wengine sio na pointi ngapi. Lakini ukiangalia udhaifu anaozungumza ni udhaifu wa Simba, kwamba anazungumzia Simba dhaifu ni kwa sababu haiongozi ligi, lakini ingekuwa inaongoza ligi leo ligi ingekuwa sio dhaifu. Alafu kwanza sasa hivi ligi inafuatiliwa na watu wengi, matangazo kibao. Yeye mwenyewe hajui. Yeye mwenyewe amekuwepo pale hivi Azam akichambua, anasema kwa kweli kwa kitu alichokifanya Azam imepelekea ligi leo ina karibu Afrika Mashariki na Kati inatizamwa. Kwa kuna wafuatiliaji wengi wanafuatilia ligi hii. Sasa hauwezi ukawa na msemaji ambaye hajui level ya ligi ya Bongo imefikia kiwango gani, ila anaangalia tu maslahi ya Simba. Kwa ukiwa na mtu kama huyo, kwanza lazima ujiulize yuko kimaslahi binafsi. Na ndio maana leo akiondolewa Simba anunguniki. Ila angekuwa ni mshabiki leo angenungunika kama wanavyoondolewa wengine. Unajua kuna mchezaji yuko pale leo, ukimchukua mchezaji kama Morrison, bila shaka hajaongezewa mkataba, sijui.
Wewe unajuaje sasa? Wewe uko nje huku, unajuaje kama Morrison hajaongeza mkataba?
Sasa una nani yuko pale ameingizwa kwenye ule utani jembe ule wa Simba na Yanga. Leo akiondolewa pale ataumia kwa sababu vituko show anaonesha huku Bongo tu, kwingine hawezi kuonesha.
Bwana, umetoka kuwasikiliza hivyo hapa wadau wa Kimara Baruti na El Capitano. Ilitia timu hapa, lengo kubwa ni kuja kuzungumzia la kimichezo. Mada ni kama ulivyosikia hapo, kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally ya kwamba ligi ya msimu huu ni dhaifu kwa yeye jinsi ambavyo anaiona, lakini vile vile tumeenda kutazama unbeaten kwa Yanga. Je, itaendelea hivi hivi mpaka mwisho wa msimu? Wengi wamesema kwamba wanaiona Yanga ikimaliza bila kufungwa, lakini wengine wamesema kwamba inawezekana Yanga apoteza mechi mbili, mechi moja, lakini akawa bingwa. Je, wewe ambao unatazama sasa hivi unaona Yanga ikienda kuchukua ubingwa bila kufungwa? Na kauli ya msemaji wa Ahmed Ally kwamba Simba ligi ya sasa hivi ni dhaifu? Yote kwa yote, pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kule tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Lakini vile vile mimi kule napatikana Twitter, nikute tukutane kule, natambulika kama mkemia_TZA, ni follow na nitakufollow back. Lakini mambo yote haya yanapatikana kijiweni tu, hapatikani sehemu nyingine yoyote.
Nitakujulisha bwana mkubwa, bwana bado bado hujapokea.
Baadaye baadaye hapo nitakuwa maeneo mengine napo nikitupa ngenga kutoka kwa mashabiki. Mpaka wakati mwingine, kutoka hapa Kimara Baruti.
Bado unajua.
Chao.